Kubeba mizigo inakuwa kulaumiana. Pahali pa kubebea Yesu mizigo, watu wanakuwa mkulaumiana. Mungu atusaidie.
Amen.
Tuelewe huyu Yesu hajawahi kudanganya wala kudanganyika. Ikiwa ni magonjwa walimpelekea, aliponya. Wale waliokufa aliwafufua. Yaani waliokuwa na njaa aliwalisha. Yaani Yesu anaonyesha ya kwamba hakuna lisilowezekana kwake. Na ndiyo maana usilalamike, usiyumbeyumbe kwa imani, simama imara ndani ya Yesu, umwendee. Jifunze kumwendea Yesu. Usiyumbeyumbe, jifunze kumwendea Yesu. Utaona uzuri wake na jinsi anavyotenda na jinsi anavyojibu. Yeye si dhalimu. Kinachotutenga tu na Yesu ni dhambi. Lakini tukiwa safi, tukimwendea na kumlilia, mzigo huu umenilemea Baba, nifanye nini nipumuzishe? Soma neno hili, wewe mwenyewe umesema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumuzisha. Umwambie kwa kinywa chako, na wewe ujaribu kumwambia, umwendee. Ikiwa ni mafungo utafanya, fanya mafungo. Ikiwa ni kukesha, kesha. Ikiwa ni kuomba kwa bidii, umwendee, atakupumzisha na mizigo uliyo nayo. Yeye hajawahi kudanganya wala kudanganyika. Yairo alikuwa na mzigo, binti yake aliugua hata akafa. Akaona ni mzigo, amepoteza mtoto, akamwendea Yesu na Yesu akamfufua binti yake. Martha na Mariamu walikuwa na mzigo mzito, kaka yao Lazaro akaugua hata akafa, wakatuma mjumbe kwa Yesu. Yesu akaja akamfufua Lazaro. Wagonjwa wengi waliokuwa na kifafa, hata Bartolomeo kipofu aliyekuwa njiani kando ya barabara akiombaomba sadaka, aliona ule upofu wake ni mzigo. Yeye haoni, hata anapewa, kuna wa kumdanganya, kuna wa kumupatia vizuri, kuna wa kumupatia vibaya. Akaona hapana, kuwa na huu mzigo wa upofu, nitamwendea huyu Yesu. Akapaza sauti mwenyewe akasema, Yesu mwana wa Daudi, na mimi unirehemu. Watu wakajaribu kumnyamazisha, we kipofu, uko na piga kelele na mwana wa Mungu anapita. Yesu akawaambia, muacheni, mleteni. Na wale tena njoo walimwambia, njoo Yesu anakuita. Akatupa ile koti alikuwa akiweka vitu ambavyo walikuwa wakimpatia, akamwendea Yesu, akarukaruka kwenda kwa Yesu. Na Yesu akamuuliza, wataka nikufanyie? Nataka nione. Na Yesu naye anataka wewe ujieleze mwenyewe, nataka Baba unifanyie hiki, uone kama hatakifanya. Sababu ya kukosa imani, unaweza kwenda wakuombee, lakini je, imani yako inasimama? Unajua kama huyu Yesu anaweza yote? Yesu hajawahi kugeuka, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Anajibu na anatenda. Uzuri wa Yesu ni mwingi sana, watu wengi walimuona, na sisi tujaribu kumwendea, tuende kwa Yesu na mizigo yetu yote, naye atatupumuzisha. Yote ambayo yanatusumbua, yanayozunguka, yote ni kwa Yesu tu tutaipeleka. Hapana kuhangaika kwenda eti niende kwa wafumu nione kama wataniondolea bala, niende kwa wafumu nione kama nitazala, niende kwa wafumu nione kama nitapendwa kazini, niende kwa hapana, enda kwa Yesu uone uzuri wa Yesu. Wale nao wana mizigo. Kwanza mfumu unayemwendea ni mtu nyumba yake inanuka, Mumwake, manake vitu anavyovitumia ni vitu vya kunuka, tena na mizigo. Yeye mwenyewe hana hata nyumba ya samani ya kusema hii njoo nyumba. Kanyumba kake kakubomoka bomoka, na nakudanganya na kuchanja madawa, sijue kama mavi ya nguruwe, kama ni mavi ya ng'ombe, kama ni mavi ya kondolo, kama anakupita hata na pilipili, aseme iko anakutosha mikosi. Unaacha kumwendea huyu Yesu ambaye anasema njoni. Tangazo liko leo, njoni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumuzisha. Hilo tangazo liko kwenye mwimo wa moyo wako. Yesu anatangaza njoni, ni neno la kwanza.